Mambo vipi? Mi naitwa Mwende Macharia and I'm a very excited girl right now. Tafadhali, tafadhali andomakwa. Hey! Mimi jamani nimeletewa vipodozi. DJ Twanto anasikia kiwaru. But at least unaona mgeni tena anafanya fry.
Ile interrupted ishakuwa interrupted.
Ile uninterrupted mix ishakuwa interrupted.
Ah.
Eh? Hali yako tete, hali yako si hali. Kwa sababu ashaingia kwenye studio, Phoina Beauty, Phoina Tosha, Phoina Luxury, Phoina vitu vingi. Mambo vipi?
Mambo poa.
Karibu sana to the studio.
Asante Mwende.
And thank you for the goodies. Oh my God.
You're welcome, honey. You're welcome.
Thank you so much. Alafu zinapendeza.
Kabisa.
Zinapendeza. You see, wakati ule wa launch hatukuweza kuziona, but I've been seeing them on the internet and I was like, wow, hizo palettes zinakaa vizuri sana.
Mm. Yes. Yes.
Na mimi sasa nazion sasa.
Mm-hmm. Mm.
Congratulations.
Asante, asante.
Wewe ni msichana mwenye bidii sana katika maisha.
Kabisa. Lazima.
Ni kipi kinakupatia motisha, to be, this hardworking woman?
I mean, I want to be a boss, so lazima tufanye kazi.
But you are a boss.
Si ndio? I work hard to be a boss. Yeah. Mm.
So collection hii mpya iko inspired na nini?
Collection mpya is inspired by color. So I love color. And yeah, first of all, I love nude colors.
Definitely.
But now I was like, hey, watu wangu wanataka colors.
Yes.
Sasa wanataka reds, pinks, yellows. So yeah, I decided to come up with this palette that is full. It has a burst of color and some more lipstick shades, pinks, yellows, reds. Yeah.
Watu wajua wanauliza, unajua hapa Kenya, ama hapa mjini, hapa tao, watu wakiona mwanadada anafanya vitu wanaanza kusema, hey, who is behind her?
Eh.
Hata not even mdada. When people see you doing things, they tend lazima mtu ako nyuma yake.
Yeah, kweli. Kweli.
Hivi vitu vyote unavifanya mwenyewe ama ume look for investors?
I mean, I've worked hard for so many years and I actually love watu wakini underestimate. So wanafikiria ati there has to be a man or someone, financing. I think that's an underestimation. So wakini underestimate na mimi niko huku nyuma nafanya kazi na I don't need to prove them wrong, but wanajionea tu.
Speaking of kuzungumziwa, you are one of the most talked about lady, in the blogs, kwenye mitandao unazungumziwa sana. Kwa nini unafikiri watu wengi wako interested na maisha yako hivi?
Sijui. I think I'm just an interesting person, so sielewi lakini pia.
Unajua kwa sababu gani huwa kitu gani kinanishangaza? You see, you're not very vocal. Wewe si mwongeaji.
I'm not. Siongei.
Because we've hung out with you a lot, najua wewe hata huo uongeaji.
Yeah.
Yet there's still a lot of interest.
Jamani, waniambie watu.
Leo wakwambie. Aya, mwambieni Phoina, mbona huwa mko interested na maisha yake? Leo tujue, leo tujue.
Hey.
Phoina, by the way, your birthday was just the other day.
Yes.
Leo ni, it was what? Ilikuwa tarehe ngapi?
6th of May.
6. Happy belated birthday.
Tarehe 6.
Unaona mimi nakwambia kila kitu chako huwa kinaleta imeleta conversation.
Asante.
Nilikuwa kwa mtandao nikaona kabisa watu wanakushinda, wana guess miaka yako. You did not announce. Did you announce You didn't announce.
I didn't announce, but it's not a secret also.
How old are you?
I'm 34.
You're 34.
Yes.
Maanake pale kulikuwa na wale, yaani watu, alafu wajua watu wana debate. Wana debate kabisa.
Hey, sikuona wapi? Walidebate miaka yangu.
Kuna wale wanasema ako 37, wengine wanasema, hey, she is not 37, she's 20 ngapi?
I'm proudly 34. Sifichi miaka because I mean, I look good for 34. Na
Kwa nini wajua wanawake wengi wanasema oh, they don't share their miaka yao. Kwa nini wewe uliamua kutaja? Hata u DJ siku moja juzi juzi tulikuwa na hiyo conversation na mimi. DJ, unakumbuka hiyo conversation? Mkasema mimi nasemanga yangu kwa sababu gani? Why do you share your own?
I share my own because sina kitu ya kuficha. I think if you look older than your miaka yako, utaficha. Lakini if you look good, tena nina jeans za mamangu, why should I hide? Tell me, why should I hide?
Kwa hivyo unaadvise wanawake wenzako wale ambao wanapenda kuficha miaka yao?
Wacha kuficha miaka, miaka ni yako. Unaikataa kwa nini? Yeah, just because I didn't announce does not mean I was hiding my age. I'm 34 proudly. I'm born 89. I'm an 80s baby.
Hey, sawa, sawa. You always look so good, especially kwa my events.
Yes.
Love Live and Alone events, hata sasa hivi umeketi vizuri. Ni what inspires your fashion or your day to day wear? Nini huwa ina nyuma yake?
I think I got my fashion from my mom. Nakumbuka tukiwa shule, akikuja, yani watu walikuwa, "Wow, hey, Mama Phoina amefika."
Oh, really?
She used to be very fashionable. Yeah, sahii ni vile tu sasa miaka imeenda, ameamua kurudi ushago, lakini bado she still looks good. She still slays. So I think she's my number one inspiration for fashion. And I think it's just in me. Yeah, fashion is not something you
Ushavaa kitu ukaenda sehemu and you're like, "Oh my God, now what did I wear?"
Sijawahi.
Wala.
Because hata sasa hivi nakaa labda nakaa pasta fulani, but still I feel and look good in this top. So everything I wear is very intentional and I always wear things that I'm comfortable in and nakaa vizuri. Yes.
Kitu ambacho ni cha bei ghali kabisa kwenye wardrobe yako ni nini, kama if you can remember?
Jesus Lord, hata ni vitu vingi, lakini ni I think in my closet kuna nguo moja ya African Fabrics ya about $3,000.
Oh, really?
Yes, African Fabrics sio mchezo.
Hello.
Alafu pia kuna ring yangu ambayo nilipewa na perfume fulani hapo.
Ulipewa?
Yeah, Niligiftiwa.
Umeleta mwenyewe? Ulipewa na nani?
Na mpenzi wangu. We mmenipea wapenzi, lakini mmenipea watu, mara sijui huyu, mara huyu, mara sijui nani.
Uzuri umefika mwenyewe, hata sikuja huko, umekuja mwenyewe. Kwani why do you think your love life elicits a lot of interest as well? Yani hakuna mtu chochote akibandikwa watu kama wewe hapa mjini.
Ah, mmenibandika jamani.
Si wanawake, si wanaume.
Wanawake, wanaume, sijui nani, yani wote mmenipea bure, mmenipea tu, lakini all your guesses are wrong. I mean, like when I was dating my ex, Mr. Africa, watu wengi walikuwa like so intrigued kwanza mwanzo. Then I just was like nikamuonyesha, alafu mambo yakaenda vile alienda. But now I'm just keeping it on the down low.
Mbona kwenye down low? Ama because of that experience?
Yeah, that experience with Mr. Africa wasn't the best one. Wakati tupo pale Dubai tunakula bata birthday yangu, watu wanamDM, wanamwambia, "Oh, sijui nini, sijui nini."
Really?
Eh, So kwa hivyo sasa mniwache na mniwache kunipea watu mitandaoni na muwache tu kunipea watu jamani, na muwache kuharibia wengine majina, oh, sijui anadate huyu, anadate huyu, huyu mwanamke, sijui huyu nani, huyu politician.
Hey! Kuna ile ishawahi kuumiza when you read about it, you're like, "Ah, now this is going overboard"? Hii sasa
Ah, of course kuna overboard, lakini hatujali hapa nje. Tafadhali msituweke chini. Kuna wengine wetu ni ngumu sana kutuweka chini because mshatuzoesha, sasa tumekuwa roho juu. Eh, ni ngumu.
Ni ngumu, kwa hivyo ni ngumu wewe kukuweka chini.
Eh, labda sasa wale watu ambao mnanipatia, mwache kunipea watu please. Eh, mnawaumiza na mnawa
Huyu uliye naye umekaa mnaye muda gani?
Sasa tume celebrate one year.
No way.
Hey.
Happy anniversary.
Happy anniversary, asante.
Hello. Kwa hivyo Phoina is in love.
Hai.
Hey,
Mapenzi mahaba kwa wingi.
DJ mchezee jamani, utaniua Zuchu.
Mtaniua.
Hey, DJ naye amecheza haraka haraka.
Hey, achelewi.
I celebrate love.
Hey, I love that.
I have the gorgeous Phoina, niko naye kwenye studio. We have had Phoina here many times, but this time round is special kwa sababu akona new collection ambayo she just released the other day and unaweza kununua sasa hivi. Tell them where wanaweza kununua nikiwa natafuta mshindi wangu hapa.
Hey, mnaweza kununua products zangu kwa website phoinabeauty.com. It's a very informative website on how to even use the products. Alafu pia pale kwenye saloon, namba yetu ni 0711 934358. Alafu pia tuna duka pale nyuma ya Junction Mall on Riara Road, Sebuleni Center. We have our retail shop there. So you can get all our products stocked in the shop.
Na kwa sasa hivi anybody who is online anaenda kwenye phoinabeauty.com ama kwenye social media as well where they can follow you and get more details. Ni wapi pale?
Yes, Phoina Beauty and Hair, Phoina Beauty, Phoina Collection.
Yes.
All right. Sawa sawa.
Alafu kwa wale wako nje, out of town, pia tunatuma parcels.
Oh yes.
Kisumu, Thika, Malindi, Meru, Eldoret, huko kote.
Unajua
Na pia international parcels, DHL. Yeah.
Phoina.
Yes.
Tulikuwa tunazungumzia the line of products. Nikataka kuuliza kama umefikiria ku expand to other countries.
Yes, nimefikiria, it's in the works.
Yeah?
Yeah, we're working on expanding.
Have you thought about the country or tayari?
Actually, right now what we're focusing on ni kupata products ziende hizi Eldoret, Mombasa, wapi, and then from there we can expand internationally, of which watu wengi tunazituma sana na DHL, watu wengi wanaziitisha, so it's a need that we have to meet, yes.
Na nitakurudisha nyuma kidogo nao ili by the time ulikuwa una plan now to increase the products, kwa sababu pale mwanzo mwanzo ulikuwa umetoa palette, One palette, and then lipsticks kadhaa, si ndio?
Yes. One palette. Yes. Yes.
Which also did very well.
Six shades only, yeah.
Sasa hivi how many shades do you have of lipstick?
15.
No way!
15 shades.
Hey, boss lady!
Hata mimi, I mean, I'm so proud of myself, by the way.
Oh, that is congratulations.
Yes. Thank you.
So wakati ambapo una plan hivi na hivi nataka kufanya, nyuma ya akili yako unataka ni ndoto ni, I mean, ni nini hii msukumo, especially to the beauty of an African woman?
Asante. Yes.
Ni nini hii unataka wapate so that you're going back again to the market to produce products?
Wapate. So I think number one ni financial freedom kwangu, because I want to be financially free so that I don't have to work so hard like I used to pale mbeleni. Ati sasa kama sina client hiyo siku wa makeup, I'm like, leo nitakula nini, unajua? So I wanted first financial freedom and also for other women that can get the products and resell them at a wholesale price. And then also to just create a brand that a lot of women relate with, affordable, quality products. Yeah.
By the way, hivi vitu vyote vimekugharimu pesa ngapi?
Pesa nyingi. Oh my God, you have no idea. Kwanza this time ilinigharimu kweli kweli. To be honest, because launching over almost 8 products, it's not a joke. Yes. Yes.
Na nilikuwa pale kwenye launch.
Yes.
It was very beautiful and very classy.
Very beautiful. Very.
And I was telling you, nilipenda jinsi ulivyofanya ya kwamba it was not just a launch or ya products, kulikuwa na wanawake, other influential women, na wakawa wanazungumza, touching on different things.
Yes. Yes. Yes.
Kuna ule alikuwa anaongea kuhusu power.
Yes.
Hiyo nilipenda sana. Rafiki yangu anapendanga, ananiambianga unapenda power sana wewe. Unapenda power.
Wanawake wa siku hizi tunapenda power.
I love power.
Yes.
So idea kama zile unazalisha peke yako, unafanya na team, ama how does it happen?
Of course, kuna team, but I have all the visuals of how I want my products to look like. So yeah, of course, there's a team that's helping me behind the scenes, my manager, my PA, and some other people that are in the works.
Okay.
Kuangalia that products are of the best quality. Yeah.
I have spoken to different young bosses and wengi wao wameniambiaga changamoto kubwa is having just the right team, the right staff.
Yes. Yes.
Is it a challenge to you kwako wewe ama wewe una manage proper?
It is. It is. Staff has always been a challenge since I opened my salon way back. And that's why I'm kind of going away from the service now to production. Yeah, so it's a transition that I'm taking slowly. And I'm pretty sure like a lot of my clients wanauliza mbona siku hizi hatukuoni ukifanya makeup sana as you used to. But right now I'm just trying to focus on the production of my products and maybe weddings and yeah.
What are you saying? Kwamba unajua manake makeup artist wangu, by the way, I'm very proud to say Phoina ndio amefundisha makeup artist wangu kufanya makeup.
Kwamba what I'm saying, yes, she was my student.
Yes, she is your student.
Yes, Laznina.
Yes.
Shout out to Laznina.
So unaona unatoa wafanyakazi mpaka wanapata wanafanya kazi na makwini.
Yes. Kabisa.
So what are you saying in that statement?
So I'm saying as you elevate to that next level, you kind of have to now do things differently. Sai siwezi kuwa pale na compete na Laznina, my student, ati sasa tuko hapo, ati akikufanyia makeup pia mimi, Mwende leo ni mimi nakufanyia.
I have to, mniwachie Laznina pia grow.
Unaniambia the event ni mimi.
Alafu sasa mimi I elevate to the next level. And that's what I'm doing right now with my production of products na vitu vingine ambavyo nafanya kwa sasa.
All right.
Yes.
Wakati wa harusi yako tuliketi pamoja. Tuliketi pale pamoja kwenye harusi, Phoina.
Yes.
Baada ya hapo video ikawa inazunguka ukitembea. Watu wakawa wanakuingilia. When
Ah, jamani.
I saw that video, I was like, surely somebody came to the wedding to take people's feet.
Sasa jameni Mwende, kama hata wewe unatembea hapo kwa mchanga, si pia wewe kuna vile tu utatembea, I mean.
My question is actually, because now that's infringement of privacy, especially when you go to events.
Yeah.
Are you always like, oh my God, now they are filming me?
I'm never looking behind my shoulder to see who is filming, who is making me uncomfortable. I'm there to enjoy myself. Bullies will always be there, cyber bullies, and sometimes you just need to pay them no mind. To be honest, that I was laughing about it.
I like that.
I was like, even me and my manager tulikuwa like, watu wenyewe ni washenzi kweli.
I know.
Eh? To be honest, I don't pay them no mind like that.
Kwa sababu
It's never that serious. Sasa tutatengeza pesa saa ngapi ndo tutaangalia vile watu wanasema saa ngapi?
Tulikuwa tumeuliza watu waambie kwa nini wanakufuatilia sana. Si ndio? Niambieni jamani, acha niangalie kama kuna watu wanasemaje kwenye Facebook page ya Esther Mwende Macharia. Yaani Phoina nataka kujua why mnafuatilia sana. Because as I was saying, unakuta yani chochote akifanya gets a lot of attention. So for you, you don't even have to chase clout.
For what? Mi hata nahurumia hawa watu wana chase clout. It's unnecessary. Ama okay, nikichase clout itaniongezea pesa ngapi kwa account?
Tuuliza tena.
Ah, jamani.
Ili wanaocheza
Wacheni niuze products in peace.
Nasema katika maisha yako wakati unafanya hivi vitu vyote, you're launching products, you're opening an academy, vision ya Phoina ni nini?
Yeah. Vision yangu ni kuinspire young girls and mentor them. Because initially when I was starting, sikukuwa na mentor like that. Makeup also, as I said in my event, makeup was not a career your time. Makeup wasn't a career. It was just a hobby ile unafanya after work, ule mtu anataka makeup. So right now makeup is like a booming business. Some of us are getting paid more than doctors countrywide. So right now I just want to mentor young girls.
Yeah.
And, with my academy, my makeup school, I really want to train as many girls as I can.
Yeah.
And then also now elevate myself to the next level.
Okay.
Yes, because I want to give the students a chance to also be somewhere.
All right.
Yes.
Which is a good thing. Actually, now I'm on the comments, which are on my Facebook page, Esther Mwende Macharia, and I'm surprised. Enyewe huku kwangu kuna kwanga kwa Queen. Mary anasema congratulations. Simon anasema congratulations.
Asante.
Maggie Gisembe anasema congratulations. Sonia anasema anakuambia congratulations. Actually, it's just congratulations messages.
Asante. Thank you.
Jacob anakuambia that's really awesome. Phoina, keep it up.
Thank you.
Lakini kuna mmoja amekuja. Anasema si kwa ubaya, muulize ako single. Lakini umesema watu wengi, lakini kwa sasa hivi
Mmenipea watu wengi, alafu sasa mtu wangu nitamficha kama miadarati.
wacha.
Ataendelea kufichwa, hamtamuona. Yes.
Hata utaanza kutokea ile ya mguu.
Siwaekei hata kidole. Wanasemanga tuonyeshe hata kidole. Wengine wanasema oh, huyu king haexist. Lakini wacha kila mtu na maoni yake.
Manake wewe unamuita king.
Yeah, that's my king. Nampenda.
Manake mimi hata simjui jamani mwenzenu, hata mkinishika simu simjui mwenzenu.
Ah, mwenzenyu.
Phoina, thank you so much for coming through.
Thank you.
I would like to release you, but you can repeat again.
Thank you so much.
Kule watu wanaweza kukufollow, wanaweza kununua product, unaweza warudishia, unaweza rudilia tena.
So Phoina Collection is my main Instagram account. Phoina Tosha on TikTok. Phoina Beauty and Hair, my salon page. Phoina Beauty, my cosmetics page. And I have a shop behind Junction Mall, Upper Riara Road.
Yeah.
My salon is located on Ngong Road near Coptic Hospital. And what else?
Waambie kitu wanadada, young entrepreneurs basically.
Wanadada. Yes, never give up. Be consistent.
Yeah.
Chase after your goals.
Yeah, and just never give up.
All right.
Yeah.
Thank you really so much for coming through.
Thank you, honey.
All the best.
I enjoyed.
Yes, na watu wakuja wanunue products hapo.
Asante. Watu waje, asanteni kwa kunisupport.
'Cause zapendeza, by the way. Zapendeza.
Asante. Yeah. Asanteni kwa kunisupport wanadada wa Nairobi.
All right.
Nawapenda.
Tuko mbele pamoja.